Buda mazee kazi imeharibika bana juu. We.
Kazi imeharibika, una kiatu kikali hiki si uniuzie alafu mwenyewe tutaongea vizuri.
Hatuwezi anza kuuza viatu zenyewe bro.
Ah, Abdalla. Shikamoo Abdalla, utuletea chai?
Leo ndio umetumwa wapi mama?
Mama asikii vizuri kidogo.
Ah, Mama Fatma asikii vizuri ama amekutuma? Unajua wewe siku hizi wakalio Mama Fatma wewe.
Yeye anasikia vizuri ama anasikia vizuri?
Asikii vizuri.
Oh, ni sawa sawa.
Lakini niko na haraka, sitaongea wenzangu.
Ni sawa sawa.
Aya, sawa sawa Abdalla.
Asante.
Ah, Abdalla mkaliwa na bibie?
Acha nisonga songe hivi sasa. Acha nikuambie sasa.
Niambie mwanangu.
Si unajua yule Yusuf.
Yusuf.
Yusuf mwanangu.
Eh, mwanako.
Yusuf mwanangu ankuja aniambia wamekuwa kwenye sherehe.
Ankuja kuambia ulikuwa kwenye sherehe.
Wamekuwa kwenye sherehe na Rehema, Rehema mtoto wa Abdalla.
Eh. Eh. Mtoto wa Abdalla, dadake Fatma.
Wamekuwa na yeye sasa.
Eh.
Sasa wacha nikwambie.
Eh.
Kumbe yule binti wakachoma nyumba.
Eh. Ah, kwa nini?
Sema lo.
Lo.
Muulize walichoma nyumba kwa nini?
Kwa nini?
Wajua yule binti kajipaka mafuta ya taa.
Eh. Ah, Fatma, ndio maana nimesikia Abdalla kanuka mafuta ya taa. Ulisikia wewe?
Hizi vitu za wakoloni.
Wakoloni.
Hizi vitu za wakoloni waliotucolonize.
Eh.
Mwanangu akakosa koloni.
Mwanangu ana koloni na kulikuwa koloni mjinga sana eh.
Na kulikuwa na koloni wale sijui British.
Eh.
Mwanangu anjipaka mafuta ya taa.
Kwa hivyo ukachoma nyumba na nikasikia.
Ngoja.
Nikasikia fununu.
Ah, utulia utajipa hadithi.
Ah, sitajipa hadithi mwanangu.
Ah, subiri basi. Unajua hata subiri alikuwa avuta heri.
Ah. Ndo sawa basi.
Lakini kwenye hiyo sherehe wanavuta bangi.
Kwenye hiyo heri Rehema hakuwa. Mafuta bangi na, na, na kumbe dadake kanuka mafuta ya taa.
La. Wajua pale pale kwenye bangi kuna pienga.
Eh. Pienga.
Wakaangusha pienga. Rehema huyo yuanuka mafuta taa na pienga ina moshi.
Eh. Eh.
Nina moshi nina moto.
Ah, Rehema nkawaka.
Wahenga walinonga na kusema chamchoma, chamchoma, chamchoma mafuta ya taa utajua chamfu.
Eh. Wahenga hakunonga. Eh. Eh, kamfikia na mkukuu.
Sasa acha nikufahamishe ile pienga mafuta ya taa, sema pienga, sema mafuta ya taa na Rehema, sema mlipuko.
Eh. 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 Pienga, Rehema na Rehema. Wote. Mlipuko.
Sema mlipuko.
Mlipuko.
Ushai ukalipua mwanangu.
Eh.
Nakwambia sema kuwapigia wale wasaidizi kutoka huu upande wa Joho.
Eh.
Joho akasema, lo, siwezi nikaja.
Lo. Kwa nini? Kwani kwa mafuta taa bado?
Sikuanduka duka mafuta ya taa. Na unajua vile wanadada wasema ati Joho anakuanga hot, si atichomeka.
Ah. Eh. Ah, ndugu yangu, ndugu yangu.
Mwanangu, sema lo, mimi mwenyewe wafikiria mimi na hii hotness yangu.
Eh.
Wafikiria mimi mwenyewe ningeishia.
Ah, ungeenda, lakini mimi ningeenda, mimi ningezima.
Wewe wajua wezi ukazima.
Kwa sababu unajua kwa nini? Mimi kwa mdogo nilikuwa cool kid.
Ulikuwa cool kid.
Kwa hivyo ningezima moto.
Mwanangu, naona jambo ulilofanya.
Eh.
Kitu kingine acha nikwambie, Rehema kaiba pesa za chama.
Eh. Eh. Kaiba pesa za chama.
Mwanangu, Rehema anakuwa pale na Zainab mke wangu.
Zainab mke wako, nakwambia Zainab mke wako nao uko kifaa.
Ah, we wacha kifaa kwani yeye seremala.
Oh, sawa sawa.
Nakwambia mke wangu, kila Jumapili ananitisha.
Eh, eh. Eh, anatishia akutishia nini?
Aniambia Juma, Juma mume wangu, Juma mume wangu.
Aha.
Tunaenda kwenye chama chaisha wiki ijayo.
Eh.
Wajua aniambiaje?
Eh.
Ati nipe 2,000.
Ukampa 2000.
Ati za merry go round. Mimi nikasema kwa nini Mary?
Merry go round.
Kwa nini lazima Mary ndiye go round?
Eh, basi ukasema wewe mwenyewe go round wewe.
Nikamwambia mke wangu Zainab, si utafanya hivi, sisi pia wewe mwenyewe uta go round.
Eh. Eh, alafu upewe 2000.
Alafu pia mimi alao, si 2,000.
Eh. Eh.
Wajua kile chama kina watu tuseme kama 15.
Eh. Eh.
Kwa hivyo waona ukisawazisha na 2,000, hiyo ni 30,000.
Eh. 30,000.
Unaona hizo ni pesa mzuri.
Ah.
Mke wangu ananiambia amesema Maria peke yake ndiye ataenda round.
Na wewe utakaoenda round pia upate pesa.
Sasa acha nikwambie, achana hata na huyo, achana na huyo.
Eh.
Waona yule mwingine, yule mke wa chifu.
Eh. Eh.
Sasa achana mke wa chifu.
Mke wa chifu yaitwa nayo yaitwa
Wachana mke wa chifu.
dadake.
Utajipa ama nikupe?
Nipe, nipe.
Sasa unaona huyo chifu sasa dadake, mtoto wa dadake sasa huyo binamu ya huyo shangazi ya mjomba yake.
Nipe nikupe. Eh. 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 Ah, shangazi mji najua jina yake. Yaitwa Nuhu.
Nuhu, Nuru.
Eh, Nuhu. Nuru.
Ni Nuru, utajipa hadithi.
Oh, ni Nuru. Oh, ni vile sina nuru, ona.
Wajua hadithi ni yangu kwa uskani wangu.
Eh, oh, skani wako.
Sasa acha nikwambie.
Eh.
Nuru anbakwa. Wana Nuru.
Ah, Nuru.
Nuru na Napoli.
Nuru ule mmoja na Napoli namjua.
Na Napoli wote wampitia kwa baka.
Eh. Oh, kwa hivyo Mbakwa.
Anbakwa. Sasa acha nikwambie, yule aliyembaka Musa akapelekwa kwenye chifu.
Eh. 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 Chief.
Akaulizwa ni kipi kilichokusingizia wewe
Ah. Mm. Kumbaka.
kumbaka.
Aha.
Unajua sasa yeye alikuwa amemes sababu yeye anapenda yule mchezaji wa kule Argentina aitwa Messi.
Ah. Eh. Aitwa Messi. Sasa akasema alikuwa memesi.
Lakini sasa chifu alimwambia yeye sababu shule zimefungwa hata pia atafungwa.
Eh. Eh. Ah, ndugu yangu nakupata.
Sasa wachana hata na huyo. Wacha nikwambie sawa maneno yaliyompata pale Ali.
Eh.
Wajua Ali ni kijana yule barobaro.
Eh, namjua ule mfupi mfupi hivi.
Kijana barobaro anafanya kazi ya barabara.
Ah, namjua.
Haifanyi hiyo kazi barabara.
Namfahamu barabara.
Barabara.
Eh.
Huyo kijana alikuwa makanga.
Eh. Alikuwa makanga.
Abebesha gari, anabebesha gari, lakini hii siku moja ampata mwanamke ambaye amebeba.
Eh. Amebebesha gari. Eh.
Sema ambaye amebeba.
Eh, amebeba.
Kijana badala ya kwenda kugonga gari, karibu aende ambebeshe yeye.
Kubebesha gari.
Eh, mwenzangu. Nakwambia huu mtaa, huu mkoa,
Eh. Huu mkoa una maneno.
tutajiju.
Tutajiji, tutajipa mahamjam.
Mwenzangu, nakwambia mahanja tutajipa.
Eh. Eh. Tunayo hatuna.
Ulisikia jibu mtai alilolipa yule mfanyikazi?
Si mfanyikazi, mripoti.
Eh, mripoti?
Eh.
Hapana.
Ah.
Hadithi ni ya nani?
Wajua kwa ni yako ni yako.
Sasa nikupe ama utajipa?
Nipe nijipe. Ah, nipe.
Nakwambia sawa, alisikia ile jibu alilompa.
Ah.
Kamwambiaje?
Mi siwezi.
Mimi pa sikiza hadithi.
Oh. Ah.
Alimwambia kwamba mimi pale nyumbani kwangu sina mtoto.
Ah.
Kwa hiyo na ukitaka waweza ndio ukamuulize hata mimi mwenyewe.
Ah. Ah.
Hii hadithi pale wewe sio mtoto, waweza baki ukajipa hii hadithi mwanangu.